Tuko kwenye mwezi wa Dance Imba ama unaweza kusema Desemba. Mimi naitwa Lei Dabotiwa na hii hapa ni 92.7 Jambo FM kutokea Shy Town. Unanipata uzuri kabisa, lakini pia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii unatupata huko uzuri Ndio. Lakini leo kwenye MCM tuko na msanii wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania, si mwingine bali ni Mbwana Mohamed Ali maarufu zaidi kama MB Dogg. MB Dogg amezaliwa tarehe 28 Agosti 1983. Ni msanii wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania. MB Dogg amemaliza elimu yake ya msingi mwaka 1997 katika shule ya msingi Mabibo. Kwa sasa ni baba wa familia na anaishi Dar es Salaam, Tegeta pamoja na familia yake. MB Dogg alianza muziki mwaka 2004, kisha miaka mitano baadaye akapotea ghafla. Wakati huo alikuwa akifanya kazi chini ya uongozi wa Tip Top Connection. Na ngoma ambayo ilimweka kwenye ramani msanii huyu wa muziki nchini Tanzania si nyingine bali ni Latifa. Sijui unaikumbuka Latifa Wendo tu mami. Ngoma hii ilitoka mwaka 2004 na albamu yake ya kwanza ilifahamika kama Si Uliniambia. Hii ilisheheni hits kibao kama Latifa, Mapenzi Kitu Gani na nyingine nyingi kibao. Albamu hii ilikuwa ina ngoma zipatazo 9. Kuhusu Mapenzi Kitu Gani, unaikumbuka ile ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Nay wa Mitego? Hivi karibuni MB Dogg alitoa neno kuhusiana na ngoma hiyo hapo. Wimbo wake wa mwisho kuurekodi na kuuachia kwa mashabiki zake ulijulikana kama Sina Blush ama Nimemtafuta. Huu aliutoa mwaka 2008 kabla ya kuamua kwenda ughaibuni kutafuta maisha. Nazungumzia Uingereza pamoja na Ujerumani. Kabla ya kwenda Ujerumani, safari yake ya kwanza nchini Uingereza alikwenda kwa nia ya kutafuta maisha fresh. Tunafahamu kila kijana anapokuwa katika sehemu yake ya mihangaiko lazima ahangaike kutafuta maisha fresh. Na baada ya kufika nchini Uingereza alipokelewa na rafiki yake Mtanzania ambaye pia anaishi huko, lakini pia anafanya kazi ya DJ. Hata hivyo, baada ya kurudi nyumbani akitokea Uingereza alipata pia mchongo mwingine wa kuelekea Ujerumani. Hii ilikuwa ni mwaka 2010. Ila baada ya muda msanii huyu wa muziki nchini Tanzania alirejea nyumbani, ni kisha baada ya hapo akawa anafanya kazi chini ya kampuni ya QSJ Muhonda. Aliporudi nchini, MB Dogg alifanikiwa kurekodi ngoma zipatazo 15, na ngoma hizo ni kama Uzuri wa Kwenda Nikirudi, Umenuna, Wamemisi, Amenimisi, Subira, Mama, Tanga na nyingine nyingi. Na mwaka 2015 msanii huyo aliweka wazi kwamba ameenda nchini Afrika Kusini na kushuti ngoma mbili, na maanisha video mbili ambazo hizi zimemgharimu kiasi cha shilingi milioni 90 za Kitanzania. Mwaka 2021 MB Dogg aliachia albamu yake ya pili itwayo MB Dogg Compilation ikiwa ina ngoma zipatazo 21. Na kwa sasa msanii huyo ameachia ngoma yake mpya inaitwa Sawa Sawa, akiwa amemshirikisha mwanadada mrembo kabisa kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, si mwingine bali ni Hamisa Mobeto. Mimi naitwa Elei Rabotiwa na hii hapa ni MCM, ambako leo tulikuwa tukimwangalia msanii wa muziki Mbwana Mohamed Ali aka MB Dogg.